Hii ndio ihsan. Angalia, hawa ndio dua, hawalipi kwa yale wanayofanyiwa. Hawa ndio dua. Ndio Mtume SAW sallam anasema tasaluni anil karim fa Yusuf ibnu nabiyillah ibni nabiyillah ibni nabiyillah ibni nabiyillah, Yusuf ibnu al-Karim, Yusuf ambaye ni mwana wa Karimu, ibnu al-Karim ibni al-Karim ibni al-Karim, Yusufu ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, mwana wa mkarimu kisha mkarimu kisha mkarimu kisha mkarimu. Kahesabu watu wanne Sayyidina Muhammad, sema ye mwenyewe mtume, babake mtume, babu yake mtume na babu yake mwingine mkuu mtume. Sasa huyu anaonyesha maduati example ya kuamiliana na watu mafirauni au majabari ambao wao wamekufanyia wewe ubaya, alafu wanakuja wanakutumia, unatumika. Kwa nini msinitoe jela kwanza, alafu ndo nije nikutafsiri tena? Nani kaona? Head of the state, kiongozi wa nchi, malik, mfalme, raisi. Raisi ndo aliota hii ndoto na anajua mimi niko jela. Tena kasema tu nije nitafsiri ndoto. Mwambie, anakuambia Yusuf, ndoto yako anaijua vizuri sana, lakini anakuambia mtoe kwanza jela. La, hakutaka hilo. Amekuja tu Yusufu ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudr wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidad ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'sirun. Katoa tafsiri nyeupe kabisa, tena free of charge. Allahu akbar. Wakaja wakaelezana, bwana mfalme, tayari ndoto yako tunaambiwa hivi sasa kuna mvua zinakuja, kwa hiyo tulime kwa bidii, kisha tukihifadhi chakula katika maghala, kwa sababu itakuja miaka 7 ya njaa, tutakuwa hatuna chakula kama tutatumia kwa israfu, takuwa hapo tuna benefit katika kutumia tulichokihifadhi. Mfalme akashangaa akasema, ni nani aliyotoa tafsiri hii? Nikamwambia yuko Yusuf mlotufunga naye, na yeye ndo aloniambia mimi nitakuwa kazi yangu kukuletea wewe pombe, na kweli kila siku nanituma pombe. Na yule mwingine kasema atauawa, na kweli mumemuua. Hizi ndoto tuliziota tulipokuwa kule jela, na yeye ndo alotupa tafsiri yake. Isome suratu Yusuf, na hasa kama una huzuni, ukipata msiba na huzuni kubwa, rudi katika suratu Yusuf. Ukisoma suratu Yusuf utaona ajabu kubwa. Aya 43 tu. Na masahaba walipokaa katika jalsa ya Mtume wakamwambia Rasulullah, umetusomea sana Qur'an, ilikuwa Qur'an zinashuka kila siku aya aya aya. Wasema sasa leo tunataka ututolee kisa, tutolee story. Sayyidina Muhammad anaombwa na sahaba watu atoe story. Unajua zamani kuna wale kusas kazi yao kutoa story za watu waliopita huko zamani, watu wanapenda story. Sasa na sahaba wakamwomba Mtume, na sisi tunataka kusikia stories. Pale pale bwana Mtume hajawapa story yoyote, story ikashuka kutoka mbinguni. Alif Lam Ra. Hii ni suratu Yusuf inaanza hivi, tilka ayatu, hizi ni aya za Qur'an, kitabu kilicho wazi wazi. Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu watu wapate kuwa na akili wafahamu. Kisha kasemaje? Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Hakika sisi tunakusimulia ahsana alqasas, ziko story lakini hii ni ahsana alqasas, story ya kweli kuliko zote. Kama una storybook nyumbani kwako, acha, soma Qur'an.
Kama una novel yoyote unasoma, una majalla, una magazine, Qur'ani ni ahsanul qasas. Wale walikuwa nafikiri mtume atakuja na alfu lela ulela, atakuja na stori za watu wa kale zilizopita, kaleta stori ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia ni ahsanul qasas. Nahnu naqussu alaika, hizi tunazokupa. Ndo akasomewa hii suratu Yusuf kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hakuna kisa kilichosomwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndani ya sura moja isipokuwa suratu Yusuf peke yake. Humo ndani utapata ajabu kubwa, ukiwa na huzuni itaondoka. Zile njia alizozipitia Sayyidina Yusuf, wakadhalika makkanna li Yusufa fil ard walinuallimahu min ta'wili al ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu ni mshindi kwa mambo yake, lakini watu wengi hawajui. Hii aya hii ina siri kubwa ya mafanikio yangu na yako, ya mafanikio ya yule na yule, au ya mabadiliko na hasara wanayopata baadhi ya watu. Kuna siri kubwa ndani yake. Wewe usione ndani ya maisha yako kuna barabara refu, ina mlima, ina kona, ina maporomoko, ina mitelezo, ina mitihani. Ndani kuna siri, na siri hiyo laitani ungesoma suratu Yusuf ungepata kujua baadhi yake. Naambia Yusuf umepigwa bei, Yusuf umekuwa mdhalilifu, umetupwa kisimani, umeangaishwa, umedhalilishwa, lakini Mwenyezi Mungu ana siri kubwa, anakwambia inna Allaha wallahu ghalibun ala amri, Mwenyezi Mungu ni mshindi katika mambo yake, walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi la yalamun, hawajui. Katafsiri ndoto, mfalme akasema huyu kijana sio wa kuachwa jela, si wa kuachwa jela. Kumbe kuna rasilimali nyingine ni watu, na watu ndio wanaojenga nchi, na watu ndio watu ambao wewe unayewaongoza wanakusaidia katika baadhi ya mambo fulani fulani, hasa wakiwa educated, wakiwa scholar, ni maskola ulama, wawe wa dini au wa dunia kama tunavyosema, kunapatikana natija kubwa, kwa sababu daula inawahitaji. Ya rate ingekuwa dola zetu zinakuwa very much concerned na wasomi, wawe wa dini au wa dunia. Ya rate ingekuwa inawapa hadhi kubwa wasomi, ya rate ingekuwa inawapa heshima kubwa waalimu, ya rate ingekuwa inawapa heshima wale ambao wamejitahidi kutoa watu kutoka katika kiza kuwapeleka katika nuru, kwa sababu sha'anuhum adhim, sha'anuhum adhim, mambo yao ni makubwa. Na sayyidun mmoja katika watu wema anasema, alaikum bil ulama, jilazimisheni kukaa karibu na wanachuoni. Falaula alulama, kama si wanachuoni, lakana nnasu kalbahaim, watu wangekuwa kama wanyama, kwa sababu hao wanachuoni ndio representative wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utakuta baadhi ya watu hawana heshima na wanachuoni, baadhi ya nchi hazina wala ushauri, haziangalii kwa jicho la huruma, haziangalii kwa kuona wana manufaa fulani hawa watu, kwa sababu wanacheza dauri kubwa katika kujenga taifa na jamii. Hujasikia wewe mahala kwamba leo labda kiongozi wa nchi amekaa pamoja na ulama anawasikiliza. Siku moja afanye mtu akae na wanachuoni awasikilize rai zao, akae na watu ambao wanaitwa scholars, badilishane mawazo nao. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alipotawazwa tu kiongozi, qaraba alulama, aliwakaribisha wanachuoni karibu naye 10, wale waliokuwa wakubwa wanachuoni, akasema nyinyi ndio washauri wangu, hawa advisor wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Washairi waliokuwa ndio waliokuwa karibu na viongozi, akamwambia nyinyi msiwe karibu nami, kwa sababu wale washairi ilikuwa ni kawaida, na mpaka leo washairi ndio wako karibu zaidi na viongozi, wanachuoni wako mbali na viongozi. Imekuwa kama kuna uadui kati ya viongozi na ulama, wakati kunatakiwa kuwe kuna bridge ambayo inapelekea uhusiano mzuri kati ya mwanachuoni na kiongozi yoyote awaye. Lakini sura na hali halisi utadhani kama kuna siraa, kama kuna msuguano kati ya hawa na wale.
Lakini wallahi ingekuwa kuna ukaribu zaidi ya hawa watu, basi kungekuwa kuna mabadiliko makubwa katika baadhi ya nchi, kama yalivyokuwa mabadiliko miaka miwili tu na miezi kadhaa alioongoza Umar ibn Abdul Aziz kuwa kiongozi, alibadilisha nchi mpaka leo watu wanazungumzia uongozi wake, na ni miezi 30 tu ya utawala wake. Leo watu wanatawala miaka 20, 40, hakuna isipokuwa damaran, wamedamirisha nchi, wameua nchi, wamefanya kila kitu. Miaka miaka yuko pale Umar ibn Abdul Aziz, miaka 30 ufukara ulimalizwa, mpaka mtu akipewa zaka anasema mimi nastahiki kutoa mimi. Vijana wakawa hawana shida, kukawa salama salmin. Na hayo mambo leo tukiwa tunayataka ni kuwa karibu na wachuoni ambao ndo advisor, kwa sababu Mtume akisema alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndo warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na mitume hawakuacha urathi wa pesa, waliacha elimu. Kwa hiyo elimu ndo kitu kinachowatoa watu katika kiza kuwapeleka katika nuru. Na waasa viongozi wawakaribishe wanachuoni, na wanachuoni waache ile fikra na concept kwamba wao na wale ni maadui, wawe karibu, wa negotiate, wazungumze, wabadilishane fikra na mawazo, wawatoe watu katika warta. Hali kila siku inabadilika, inakuwa mbaya. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam akatoa tafsiri ile, mfalme akasema huyu hafai kuwa jela, mtoeni jela. Kaambia bwana, nimekuja nini unataka? Ambia toka jela, kuanzia leo si mfungwa tena. Sasa tizama jambo la pili. Yusuf akasema sitoki jela mimi. Ningekuwa mimi ningesema haraka haraka asije akabadilisha nia huyu, ningetoka. Yusuf akasema la, mimi sitoki jela. Na hata Mtume alisema lau makathtu fi sijni mithla ma makatha Yusufu la ajabtu dai. Hadithi ya Mtume. Mtume anasema ningekaa jela kama alivyokaa Yusuf, ningeitikia mwito wa mwenye kuniita. Yani Mtume naye anasema angekuja mtu akamwambia toka, na Mtume angetoka. Taban hii ni tawadhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na tawadhu, unyenyekevu wake. Yusuf anasema la, sitoki jela mimi. Irji ila rabbik, nenda kwa bosi wako alokutuma. Fasal, muulize, ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun, wale wanawake waliojikata mikono yao, na mimi nimefungwa kwa nini? Na wale kwa nini wakayafanya yale? Mkiniletea bayana ya hivi vitu hapo naweza kutoka, lakini sasa hivi mimi mwambie hapa ndo nyumbani kwangu, sitoki. Araaitum, mmeona ndugu zangu Waislamu, hata jela kunaweza kuwa mahala pazuri, mtu akawa amekaa haoni tabu yoyote. Hubbullah, mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kama hayapo, jumba lako liwe kama la lulu, fedha, dhahabu, lakini wewe utakuwa ashqa nnasi wa afqaru nnas, mtu fukara kuliko wote utakuwa wewe. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah ndivyo anavyosema. Mtu akiwa mbali na Mungu, hata awe milionea, bilionea, malti, lakini atakuwa fukara kuliko wote. Kwa sababu gani? Yuko mbali na Mungu na hakuna hubbullah katika moyo wake. Lakini jela kunaweza kuwa mahala ambapo mtu anasema sitoki, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna hubbullah. Araaitum kaifa sanau ahlul kahf, watu wa Kahfi walikuwaje ndugu zangu Waislamu? Wale walikuwa watoto mawaziri, watoto wa wakubwa, walikuwa hawajui shida imekaaje. Walipomjua Mungu na mapenzi ya Mungu yakaingia ndani ya nyoyo zao, walikhiari kwenda kuishi katika pango, wakahama majumba yao mazuri. Ina maana hata pango linaweza kuwa jumba zuri la fahari, lakini ndani kukiwa kuna nini? Hubbullah. Fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Ndio maana Ibn Taymiyyah akasema hapa duniani kuna pepo ambaye hatoingia pepo ya dunia ni vigumu kuingia pepo ya akhira. Hawa watu wanaishi peponi, pango inakuwa mahala pao ni mahala pazuri, jela ni mahala pao ambao wamepumzika. Lakini kwa mtu wa hivi hivi anaona sio mahali, mimi nikae hapa abadan.
Hapa sio mahali pangu. Yusuf anambia irji, waulizeni wanawake kwa nini wajikata mikono yao, na mimi nimefungwa kwa sababu gani? Hapo nikipata bayana nitajua. Baadaye alipokwenda akatoa habari zile, akaambiwa haya, wewe uko innocent, huna ubaya wote. Yusuf toka. Alipoambiwa kwamba hana makosa yoyote, ndipo alipotoka, na mwanamke alomsingizia ubaya akaitarifu, manake akakubali kwamba yeye ni mkosa, akasema alana hashasa alhaq ana rawatuhu an nafsi, hakika mimi ndo mkosa, ndo nilomtongoza Yusuf kwa nafsi yangu. Wa innahu la min as-sadiqin, na Yusuf ni mkweli, mimi ni muongo. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Yusuf anasema mmeona mimi sikufanya khiana, na Mungu hamuongozi yoyote mwenye kufanya khiana. Kama kuna mtu duniani kafanya khiana, ajue anakwenda anakokwenda, lakini hakuna hidaya, hakuna kitu atakachokiambulia isipokuwa khiana mfano wake. Sayyidina Yusuf ndivyo alivyosema. Baadaye akarudi akapewa cheo kikubwa na akawa mfalme wa Misri. Mwisho wa yote anatangaza mbele ya ndugu zake. Tizama tangazo la Yusuf, akamwambia ndugu zake, umeshaingia Misri. Baba zake Allah anasema warafaa abawaihi ala alarshi wa kharru lahu sujada qala ya abat وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. Anamwambia babake, ni mfalme hapo Yusuf amekaa katika kiti cha ufalme, akanyanyuka baada ya babake na ndugu zake kuingia, akawapa wao nafasi ile, kisha wao wakampa sujudi ya saluti ya kumsalimia, akamwambia baba, hii ndo tafsiri ya ile ndoto yangu niliyoiota nilipokuwa mdogo. Anamwambia baba, nyota 12 mwezi na jua, nyota 11 zinanisujudia na nyota na mwezi. Basi baba akamwambia utakuwa na mambo makubwa. Leo anaitafsiri mwenyewe ndoto. Hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan, hakika Mungu ameijalia ndoto hii imekuwa ndoto ya kweli. Kisha anasemaje? Waqad ahsana bi, Mwenyezi Mungu amenipa ihsan, favor, amenijalia muhsinan. Idh akhrajani min as-sijn, amenitoa jela. Yusuf kapata mitihani mingi, lakini anataja ule wa jela. Akhrajani min as-sijn wajaa bikum min albadwi, na nyinyi mmekuja kutoka huko. Hakutaja kwamba mmekuja kutoka huko mahali kwa njaa, hakuitaja ile njaa. Kisha akataja, hakutaja kwamba walinitesa ndugu zangu wakanitupa kisimani, kataja mambo mengine, sema min ba'di, baada an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, ya kuweka fitna shetani kati yangu na kati ya ndugu zangu. Qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Angalia heshima kubwa, angalia dai alivyo. Hakusema tizama baba, Mungu amenifanyia ihsani, hawa walifikiria nitakufa mimi wanile nyama, hawa walifikiria mimi nitakufa wewe wapende wao, lakini Mungu ameniokoa na leo naona nitawalipiza kisasi, na mimi leo nitakuonyesheni kama mimi ni kipenzi cha Mungu. Kajifanya kama kasahau, na kweli ameyasahau yale. Anasema baba yangu ni shetani aliyeka fitna kati yangu na kati yao hawa. Tena kawahitaji baini wa baina ikhwati, hakuufuta ule udugu, kasema baina yangu na baina ya ndugu zangu. Ingekuwa mimi na wewe tukisema na hawa washenzi hao wamekuja hawa, usingeita ndugu zangu wala kaka zangu. Mmemuona huyu mshenzi kweli kweli amekuja pia leo, huyu amesahau alivyonifanya mimi. La, asema baini wa baina ikhwati inna Allaha latifun lima yasha wa innahu huwal alimul hakim. Rabbi inni qad ataitani min almulk, hewe Mungu umenipa ufalme, wa allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Hayo ndo mambo ya dai. Sayyidina Muhammad na Sayyidina Yusuf tunaweza kusema ni mitume, lakini wanatufunza sisi. Tizame Sayyidina Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit.
Pale nyumbani kwake kila siku alikuwa ana jirani yake mlevi, mshona viatu. Akishapata pesa za kushona viatu anakwenda kulewa. Akishalewa anaimba njia nzima mpaka afike nyumbani kwake, na akifika nyumbani kwake burudani inaanza pale, na jirani yake ni Imam Abi Hanifa, imamu mzima. Sasa haya alikuwa ameshayazoea, na alikuwa na nyimbo yake moja hiyo haisahau, kila akiingia ndani ya nyumba alikuwa anasemaje? Adauni wa ayu fatan adau. Alikuwa anaimba mlevi huyu, wamenitupa jamani, wamenitupa. Kama unasikia watu warusha roho wengine wanasema wamenitupa, na huyu mlevi alikuwa akisema wamenitupa na hawajui kama mimi ni mtu muhimu katika jamii. Imam Shafi, Imam Abu Hanifa kila siku anasikia nyimbo hii, wamenitupa, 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 wamenitupa. Ndio unaweza kusema, anasema anamrusha roho Imam Abi Hanifa kwamba yeye kama imamu pia anamtupa huyu, yeye anajifanya shekhe, kumbe anatupa watu. Sayyidina Imam siku moja amelala nyumbani kwake, hasikii amenitupa, umenitupa, hasikii nyimbo zile na kelele hazisikii. Akaamka asubuhi akauliza, jamani, yuko wapi fulani? Akaambiwa jana kakamatwa, amelewa chakari, amefungwa, ametiwa ndani. Imam ameondoka, amekwenda mpaka jela. Kiongozi wa ile jela alikuwa anamjua Imam Abi Hanifa. Alipomuona kwa mbali juu ya kipando chake akasema, jamani, fungueni milango, anakuja imam. Angalia mwanachuoni alivyokuwa akitukuzwa. Kisha wakaondoka wao kutoka kule wakaja huku kabla hajafika mlangoni, akamwambia, ya imam, ungeamrisha mtu akaja kuniita nikaja mimi huko kuliko wewe unakuja huku unasumbuka bure. Haja yako nini? Kama unatuhitaji sisi tuite, tutakuja sisi. Abi Hanifa akasema, mimi nina haja leo. Sema haja yako ipi? Akasema, nina jirani yangu mmoja nasikia mmemfunga, mmemtia ndani. Allah akafikiria jirani Imam Abi Hanifa, kwa sababu huyu ni mwanachuoni, lazima watu wake na mtu alokuja kumwombea labda ni mwanafunzi wake, ni ratibu wa msikitini kwake, ni mwana darsa wake, yani itakuja fikra kama hizo. Wakifikiria katika watu waliowakamata jana, hakuna mtu mwenye sifa kama hizo, ni walevi watupu wako hapa. Sasa huyu kaja kumwombea nani? Wanatizamana wale, nikamwambia ndiyo, jirani yangu yupo hapa. Imam, yupi jirani yako? Kaambia Iskafi, ni mtu anatengeza tengeza viatu hivi, nasikia kakamatwa jana, mmemweka hapa ndani. Sema yule mlevi. Kaambia ndio huyo huyo mlevi. Akaambia kweli tulimkamata, hana adabu yule mtu hivi. Kaambia basi nimekuja namuombea, mtoeni. Akaambia kwa heshima yako wote tuliowakamata jana tunawatoa, sio yeye tu. Kwa heshima yako wale wote mliowakamata jana waachieni. Tizama ulama wanavyokuamiliwa na watu wengine. Heshima ya huyo alim, wote waliokamatwa jana waliachiwa. Kisha akamchukua jirani yake, kile kipando alichokuja nacho Imam Abi Hanifa akamweka nyuma yake, akampandisha katika kipando kama vile manake saibi yake, mshikaji mwenzake. Lakini huyu mlevi, basi yule bwana yuko kimya, anamjua huyu na yuko kimya. Unajua watu wakiwa unashafanya makosa, shingo iko hivi, tafikiria itavunjika sasa hivi au baadaye. Pale alipofika nyumbani karibu tu, Imam Abi Hanifa akageuka akamuuliza, vipi, hal adhanaka, je, nimekutupa? Ingekuwa mimi ningesema huyu asitoke, huyu anatuwekea fujo kweli kweli, kila siku analewa akilewa tena, analewa akilewa tena. Imam anamuuliza, hal adhanak, tumekutupa? Akamwambia, wallahi hujanitupa na sitolewa tena baada ya leo. Umechunga ujirani mwema kati yangu na kati yako, silewi tena mimi na pombe zitanikoma pombe. Na kweli akaacha pombe, akajoin katika darsa ya Imam Abi Hanifa. Angalia ulama walivyokuwa na angalia sisi leo tulivyo. Mwenyezi Mungu atatupa msaada kutoka kwake tupate kuifanya kazi ya da'wa vizuri. Ndugu Waislamu, hapa darsa zetu kama mlivyotangaziwa zinaendelea, na kesho kutwa tutarudi tena hapa, sio kesho, kesho kutwa. Kesho nadhani kuna darsa za mashekhe wengine wengine, na ni vizuri tukahudhuria, lakini nazungumzia darsa ambazo nazifanya mimi leo na kesho kutwa na Mtondo, yani siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne na Jumatano.
Msikiti wa Masjid Salam pale Mlandege. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe tawfik, atupe hekima ya kufanya dawa, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla sijasoma dua, kuna huu ni mtandao ambao ni mtandao una mambo mengi ya faida kwa Waislamu. Wale wote ambao wanapenda kuingia katika mitandao, basi wachukue anwani hii na wafungue mtandao huu. Hapa ndani kuna mambo mengi watakayoyapata ya kheri, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wasome na darsa zetu takriban nyingi hizi ambazo tunazitoa zinakuwemo mule ndani katika mtandao huu, na nyingine sio za Othman Maalim tu, na mashekhe wengi mbali mbali utazipata. Nafikiri hii website tuliitangazia miaka takriban 4 iliyopita, msikiti wa Mabluu, na wako baadhi ya vijana hapa ambao ni wawakilishi wao wa alhidayah.com ambao wana raghma kubwa ya hata hii tunachokizungumza leo leo uwe unakipata katika mitandao na wengine wanapata faida. Kwa hiyo ukifungua www.mtandao huu wa alhidayah.com utapata kheri kubwa, na naomba Waislamu watembelee katika ulimwengu huo, isiwapite kheri ambayo imewekwa katika mtandao huo. Mwenyezi Mungu atujalie watu wenye kuona haki na kuifuata na kuiona batil na kuiepuka. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.